Sifa yetu la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yu'marun. Sisi hatuna sifa ya kumwasi Mungu. Mungu kashasema anaumba mtu, tutakataaje? Malaika wakakubaliana wote kwa jawabu moja, wakasema twendeni sote kwa Mungu na tukamwambie Mungu maneno yafuatayo. Tukishafika pale, kama kukosea, tutakuwa tumekosea wote, hakuna mmoja mmoja aliyokosea. Malaika wakaenda mpaka kwa Mungu wakamwambia, ya Rabbi, tumesikia kwamba unataka kuumba mtu, lakini atajalu fiha man yufsidu fiha, Mungu unataka kuweka katika ardhi mwanadamu atayekuja kufanya uharibifu, wayasfiku dimaa, na huyo atamwaga damu katika ardhi. Shida yako nini Mungu? Nahnu nusabbihu wa nuqaddisu lak, sisi tunakusabihi na tunakutakasa. Achana naye huyo mtu, usimuumbe. Malaika wanasema mimi na wewe tusilete, na hoja yao kubwa, kwa sababu tutaambiwa kuswali tutakataa, tutaambiwa tuache uzinifu tutakataa, tutaambiwa tutoe zaka tutakataa, tutaambiwa tusimamie Uislamu tutakataa. Mungu akawaambia, inni a'lamu ma la ta'lamuna, mimi najua zaidi kuliko nyinyi mnavyovijua. Akatumwa Jibril ashuke katika ardhi achukue udongo wa aina saba, Mungu akaumbe mtu. Jibril anashuka katika ardhi, anataka kubeba udongo, ardhi inajikunja, haitaki udongo wake uchukuliwe. Ardhi inaulizwa, kwa nini hutaki udongo wako uchukuliwe? Ardhi inasema, huyo atakayechukua udongo wangu au atakaenda kuumba kupitia udongo wangu, atamuumba mwanadamu, kisha atampa amri na makatazo, lakini makatazo atafanya, amri ataacha. Hakuna adhabu Mungu aliyomwandalia isipokuwa ni moto wa Jahannam, na mimi udongo wangu hauwezi kuvumilia moto wa Jahannam, sitaki. Ardhi inakataa, Waislamu. Malaika anapanda anaenda kumwambia Rabbi, ardhi imekataa, haitaki udongo wake. Mungu anatuma malaika mwingine Mikail, kalete udongo. Mikail anashuka katika udongo, anapewa majawabu yale yale, ardhi inagoma. Mungu mara ya mwisho anamtuma Malakul Maut, anamwambia nenda katika ardhi kalete udongo kwa hali yoyote, nataka niumbe mtu. Malaika anashuka katika ardhi, anaiambia ardhi maneno ya tauhidi, anaiambia ardhi maneno ya ubabe. Kwa maneno yale ardhi ikakunjuka shingo upande, yani sitaki nataka. Malaika akachukua udongo wa aina saba akampelekea Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu akatengeneza mtu, akamtengeneza Adam, akamfundisha baadhi ya vitu majina yake, akawaambia malaika nitajieni. Malaika wakashindwa. Mungu akasema mimi sikusema kwamba najua ghaibu. Akamwambia Adam watajie. Adamu akawatajia. Alipowatajia Adam, Mungu akaamrisha malaika msujudieni Adam. Malaika wote wakasujudu isipokuwa Ibilisi akakataa. Ibilisi akalaniwa. Adamu akaumbiwa Hawa akapelekwa peponi. Mungu akawaambia wala takaraba hadhihi shajara, kuleni vitu vyote lakini mti huu msikaribie. Tizama ufundi wa Kiarabu ulivyokuja hapa. Qur'ani peke yake ama Kiarabu peke yake ndicho kinachotuwezesha kujua kwamba hao walioambiwa hapa ni watu wawili, kwa sababu imekuja wala takaraba, imekuja katika musanna wawili. Ingekuwa mmoja ingekuja wala takra, ingekuwa wengi ingekuja wala takarabu, lakini imekuja wawili, imekuja wala takaraba. Tunafahamu huyu ni Adamu na Hawa. Lakini ukichukua Kiswahili ukasema msiukaribie huu mti, wangapi? Msiukaribie wangapi? Wengi, hujui, wawili, watatu, wanne, hujui. Au chukua neno la Kiingereza, you are not close with that tree au this tree, you, kwamba msiukaribie huu mti. You ina maana gani? Mmoja au watatu, sijui, au wanne, hujui. Lakini Kiarabu ndio kimesema msikaribie wawili.
Kiarabu ndio lugha ambayo ukikaa ndani akaitwa mtu nje, unajua huyo ni mwanamke au mwanamume, hata kama umuone. Mkikaa ndani ukisikia anta, unajua huyo nani? Mwanaume huyo. Ukisikia anti, unajua huyo nani? Mwanamke. Lakini Kiingereza hujui, utasikia you you you, hujui mwanamke mwanamume, unajua wewe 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 ndio ni. Sasa leo mtu akisoma Kiarabu anaonekana mganga, ukisoma Kiingereza anaonekana wewe ndio umeenda shule kweli kweli. Kiingereza lugha kama lugha nyingine. Kuna watoto wa Kimarekani wa Kiingereza wana miaka 3 wanaongea Kiingereza. Ina maana wakija Tanzania mtawapa waziri mkuu kwa sababu wamesoma. Ile ni lugha tu. Hata Mungu anaongea Kiingereza. Umetoka kwenu umekuja kunitembelea shehe, kipindi hiko mambo safi na kama safi na bonge la jumba, geti kubwa, alafu nje nafuga mbwa. Sasa umetoka kwenu Manzese unamfuata shehe, mbwa anakuuliza pale nje, hu hu hu. Haya, huu kwa Kiswahili maanake nini? Anakuuliza nani nani nani. Wewe baada kumwambia mimi fulani namtaka shehe, wewe unakimbia. Mungu anaona sio mtu mwema huyu, namuuliza alafu anakimbia na kuunganishia. Shehe, Kiarabu kigumu bwana. Kuna mjinga mmoja alikuwa anajua Kiarabu kuongeza aini. Kamkuta Mwarabu anamchapa mtoto, anamchapa mtoto, roho inamuuma, atamsaidiaje? Kiarabu hajui. Akasema kumbe Kiarabu unaongeza aini. Akampata, we Mwarabu, kwa nini unamchapa mtoto? Akaambiwa Kiarabu cha baba yako au? Kuna lugha iliyokuwa fasaha kama Kiarabu. Ndio lugha ambayo hata Qur'an ilipokuwa inasomwa kwa Kiarabu tulikuwa tunasikia raha. Uongo kweli? Kwa sauti nzuri inasoma. Ndio maana mimi nasema siku zote hata wapiga adhana msikitini waekeni watu wenye sauti nzuri. Sauti nzuri inasilimisha, hata kama hujui maana yake. Uongo kweli? Mheshimiwa Magufuli kasomewa Qur'ani Ikulu na Samia, hajui hata maana yake, lakini namna ilivyosomwa akasema yule kijana aliyesoma Qur'ani apewe shilingi ngapi? Milioni 3, mpeni yule. Hajui hata maana yake, lakini namna inavyosomwa unajisikia raha. Uongo kweli? Sauti nzuri inasilimisha. Sasa kuna rafiki yangu mmoja alitoka Uingereza na mzungu mmoja wakafika airport pale saa 11, kuna msikiti jirani, adhana ikawa inapigwa na kijana mmoja, sauti nzuri kweli kweli, alfajiri. Yule mzungu akamuuliza, nini hiyo? Mbona sauti nzuri? Akamwambia hiyo adhana hiyo. Adhana ndiyo nini? Akamwambia adhana ni wito Waislamu wanaitana kwenda kuswali. Mzungu akasema tu, yaani wito ndio mtamu namna hiyo, hiyo swala itakuwaje? Akamwambia swala ndiyo kiboko tamu kuliko huo wito. Eh bwana, sio akatembea tembea sasa Bakasole kwa kutia yombo. Kuna mzee anapiga adhana kama msikiti wa babake. Allahu akbar, Allahu akbar. Sasa mzungu kasuka, na hiyo nini hiyo? Mbona hii inafanana kama, lakini hii mbona mbaya? Jamaa akafikiria kwamba huu nitamtokaje? Akamwambia hii ndo kama ile, ila sasa hivi wanaitana kwenda kuzika. Mzungu akasema kweli Uislamu ni kwa sababu kuswali jambo la Mungu ndo sauti inakuwa nzuri, na kuzika jambo baya baya na sauti inakuwa baya. Baada ya hapo Ibilisi anakwenda anawashawishi wanakula tunda ambalo Mungu amewakataza. Baada ya kula lile tunda wanaasi, Mungu anawafundisha maneno ya kutubia, wanatubia, wanashushwa katika ardhi. Mnapatikana mimi mnaisema na wewe unaitazama na kunisikiliza. Lakini kupatikana kwetu sisi kulikuwa na hoja kubwa sana. Kwa sababu gani? Babangu mimi na babako wewe, mamangu mimi na mamako wewe, wanapokuwa katika tendo la jimai, wakiwa katika starehe zao, baba akikohoa mkohoa mmoja anatoa mamilioni ya sperm yanayokwenda katika fallopian tube, kisha Mungu anayakusanya na yai ambayo inazalishwa katika station ya kuzalisha yai ya mwanamama.
Mungu anajalia, anapeleka katika mji wa mimba uterus. Kwa uwezo wa Mungu unakaa 43. 40 ya kwanza unakuwa pande la damu, 40 ya pili unakuwa pande la nyama, 40 ya tatu Mungu analitia sura, anakutia mifupa, alafu anamtuma malaika anakupulizia roho, unaanza kupumua katika tumbo la mama yako ukiwa na siku 120, masaa 2881, dakika 172,800, wastani wa sekunde 10,364,000, unaanza kupumua katika tumbo la mama yako. Nani alikuwa anakulinda kwenye tumbo la mama yako? Kina mama wangapi na kina baba wangapi wanaingiliana wake zao, wanatumia salama kondo, mke wake asishike ujauzito. Mimi na wewe, Mungu kamkamata mkono baba yangu na baba yako, hajatumia mpira wowote, anataka tuje duniani kufanya ibada. Kina mama wangapi wakishaona amebeba ujauzito wanakwenda hospitalini, wanachoma sindano ama wanakunywa vidonge, mimba inaharibika, inatoka. Mimi na wewe, wakati mama zetu wana ujauzito wa kutuzaa sisi, Mungu alimshika mkono mama yangu na mama yako, hakunywa kidonge wala hakuchoma sindano. Mungu anataka tuje duniani kufanya ibada. Kina mama wangapi wanajifungua watoto wao? Mtu anachukua mtoto wake anamtumbukiza katika shimo la choo, ama anachukua mtoto wake anamtia katika mfuko wa lambo, anampeleka jalalani, anamtupa. Kitoto kinakaa dakika 25, nusu saa, dakika 40, kinakosa pumzi, kinakufa. Mimi na wewe wakati tunazaliwa, Mungu kamkamata mkono mama yangu na mama yako, hajatutumbukiza chooni wala hajatutia katika mfuko wa lambo akatutupa jalalani. Anataka nini? Tuje duniani tufanye ibada. Sema, tazama Mungu alivyokuwa fundi. Macho leo unatazama ulipii chochote. Mungu akisema macho haya kuna uniti za macho, unalipia ndio unaona, na unapoona ndio uniti zinaisha. Mungu angetuumbia bapa maeneo haya katika paji la uso lina namba namba, alafu malaika wa kuuza uniti za macho angekuwa Jibril au Mikaeli. Unatoa 5,000 kwenye Tigo Pesa, anakupa uniti 6. Unatafuta mwezi wa dara niekee bwana, anakuja 15, 30, 40, okay, macho yanafumuka, unaanza kwenda. Tungekuwa tunaika bajeti za kulala na za kuamka. Ungekuwa unalala saa 2 unaamka saa 6, na ukiamka ufinyui macho unakwenda hivi uniti zisiishe. Lakini Mungu katuachia free. Damu leo inajisafisha yenyewe, inatoka damu chafu inakwenda damu safi, inatoka damu chafu inakwenda damu safi. Mungu angetaka kutukomoa, angetuumba kama magari ama mapikipiki, hayaendi sharti yatiwe petroli au diseli. Kila yanapokwenda na petroli ndivyo inavyokwisha. Na wewe ungekuwa unatiwa damu, kila unapotembea damu ndio inaisha. Mungu angetuumbia mtungi maeneo kwa mkono wa kulia hapa, ukawa na mfuniko, ukawa na station za kuuza damu. Unatembea damu ikiisha, unaenda station, ntilia buku 5 bwana, unafungua, unachukua mrija, unamimina, unafunga, unaanza kutembea. Unaenda ukifika mbele damu imeisha, umekaa chini, unampigia simu, itaenda kote katafutie pale kidumu cha lita 5, anakuja na damu anakutilia, unaanza kwenda. Nani angeweza kuishi katika maisha haya? Nanielewa? Nani angeweza kuishi? Alafu wewe mjinga mkubwa, unakula riziki ya Mungu, unapumua, unafanyaje, unatembea na kuswali utaki, kufanya ibada utaki, unajiona wewe mjanja katika dunia kwa sababu Mungu hakufanyi lolote, unajiona wewe kidume, wakati Mungu anakusubiria ipo siku atakukamata. Lakini wakati unafikisha siku 120 ndio mahala ambapo Mungu anamtuma malaika, anaingia mkataba na wewe mambo manne. Moja katika mkataba huo, miaka yako utakayoishi duniani mingapi, ulisaini mwenyewe. Kuna watu mmeandikisha miaka 50, kuna watu mmeandikisha miaka 60, kuna watu mkaandikisha miaka 30, kuna watu mkaandikisha miaka 40. Mimi ninayesema inawezekana nimebakisha sekunde chache kuiondoka dunia kwenda kulipo ya kwangu. Na wewe unayenisikiliza, inawezekana usihudhurie tena muhadhara huu kesho, ukazikwa makaburini, ukaenda kutafuta amali yako. Kila mtu ana muda wake wa kuondoka.
Na ndio maana leo anakufa huyu, anakufa huyu, anakufa huyu, kila mtu. Na ukifika muda utakwenda, kwa sababu ndio muda ambao uliambiwa ibada utaifanya kwa miaka mingapi, ukaandikisha wenyewe hadi miaka 40 inatosha kufanya ibada yako. Ikiwa umefanya hujafanya, ikufikisha miaka uliyoandikisha, hamna subiri, unaondoka zako kaburini ukaonyesha ulichokifanya. Wewe katika maisha yako unataka PhD, maisha yako wewe unataka nyumba 6 7, maisha yako wewe unataka magari, maisha yako wewe unataka makampuni, unataka mashamba, lakini yote unatafuta, jua muda wako wa kuishi duniani hautofika miaka 65 unakwenda. Kwa nini wewe unahangaika na dunia, unatafuta pepo miaka isiyokatika milele na milele? Nani ana miaka 100? Nani? Nani anafikisha miaka 100? Unadhani Manzese hakuna watu waliotakiwa wafikishe miaka 100 sasa hivi? Unadhani hakuna? Wako wapi? Wamelala makana. Mimi na wewe tutalala, tutawafuata makaburini. Mimi na wewe tutakwenda makaburini. Jifanye wewe unatafuta shule, chuo kikuu, jifanye wewe una mpango wa kujenga nyumba, jifanye wewe unataka V8, jifanye wewe unataka maisha mazuri, lakini ipo siku utalala katika mwana wa ndani. Kama sio sasa, baadaye. Hapa hakuna ujanja. Wallahi nakwambia hakuna ujanja. Ukifeli duniani kutafuta pepo, umefeli kwenda moto. Hakuna kituo chengine chochote cha kutafuta pepo zaidi ya duniani. Hakuna. Hapa ulipo ndo unatafuta pepo. Ukifeli hapa basi mtu wa motoni. Tunadanganyana, tumekufa, tunakusomea hitima, wali nyama, kuku, mchele, shilingi mbuzi watano, ndo nini, ndo uende peponi. Shekhe, kama hujatafuta mwenyewe pepo utasikia watu bwabwa tutapiga na motoni utakwenda. Sasa mimi nikuficha nini? Una pepo ya kuniingiza wala moto wa kuniweka. Mimi nakwambia kweli, hasa wewe kijana, mimi nakwambia. Wewe jione msela sana. Kila siku mnakuja na staili za kukaba, kila siku mna staili. Sasa hivi mmegundua hela zetu tunaweka kwenye Tigo Pesa, ukikutana na wakabaji watano, mmoja wakala wa Tigo Pesa. Mnakula roho wachache namba za siri 16 7. Mnabuni tu staili, kila siku mnabuni tu staili. Kaba utakokaba utakwenda kaburini. Kaba utakapokaba utakwenda kaburini. Kuna watu hao kazi yao kuchezea simu. Mashehe, msiweke profile zenu, msiweke wake zenu, hatari. Huyu bakozi anajua. Nilikuwa na shehe mmoja kwenye profile ya FB aliweka picha mkewe mzuri,